Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hello Tanzania, hello mwana HAS-BLION, hello wewe ambao umepata time ya kuweza kutembelea hapa HBTV. Of course leo imenibidi niweze kuwapeleka moja kwa moja kwenye magazeti ili mkaweze kutazama ni vitu gani ambavyo vimejitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Of course leo kwenye magazeti bwana, nawasogezea habari ambazo zimeweza kuchukua headlines, lakini pia habari ambazo zimeweza kugusa sana watu walio wengi kuanzia upande wa michezo, siasa na mambo mengine mengi tofauti tofauti ambayo yamejitokeza siku ya jana. Na kwa kwanza leo nitaanza na gazeti la kwanza, gazeti la Mwananchi, gazeti ambalo kwa kurasa ya mbele wameandika serikali yatangaza ajira mpya. Serikali yatangaza ajira mpya ni habari ya kwanza ambayo imejitokeza ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi na ninaileta kwenu kupitia hapa HBTV. Lakini unaambiwa mahakama kuendesha kesi, shughuli zote ambazo zimekuwa zikiendeshwa zitakuwa zinapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini unaambiwa pia swala la corona limezua simanzi na watu wamekuwa wakiumia kila inapoitwa leo. Lakini pia 2020 unaambiwa kutakuwa kuna uchaguzi mkuu. Ni sehemu mojawapo ya habari ambazo zimewekwa ukurasa wa mbele kabisa mkono wa kushoto, kama ambavyo unaweza ukawa unajionea kupitia hapa HBTV. Mambo yamekuwa ni mengi, watu wanakuambia uchunguzi, vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 inazidi kuendelea na inapatikana katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Mwananchi, na HAS-BLION inaendelea kusogezea moja kwa moja kutokea hapa HBTV. Hiyo ni sehemu ya mbele ya ukurasa wa gazeti la Mwananchi, kama ambavyo unaweza pia na wewe ukawa unaliona, na HAS-BLION inaendelea kusogezea habari moja baada ya nyingine. Tukiachana na habari hii ambayo iko ndani ya ukurasa wa gazeti hili la Mwananchi, naomba nikusogeze kwenye gazeti lingine. Tukiachana na gazeti la Mwananchi ambalo ni gazeti la Mtanzania, unaambiwa kwamba mapambano makali dhidi ya corona yanazidi kuendelea, lakini pia kuna habari mbaya ambayo imejitokeza, habari ya mafuriko ambayo yamemhamisha mwekezaji Mtwara. Kama amepata airtime ya kuweza kusikia siku ya jana, naambiwa mafuriko imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimeleta majanga sana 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 nchini Tanzania, na sio tu mkoani Mtwara na mikoa mingine pia kama Rukwa. Tumesikia swala la mafuriko linaendelea kujitokeza, lakini pia mikoa mingine mikubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Leo ikiwa ni siku ya Jumatano, na kusogezea kurasa za magazeti ambazo zimeweza kujitokeza, lakini pia sehemu ambazo tunapata vichwa vya habari vikubwa zaidi ambavyo ungetamani kuweza kuvisikia. Lilikuwa ni gazeti la Mtanzania ambalo nimelisogeza kwako na vichwa hivyo vikubwa zaidi viwili, mapambano makali corona ikiwa ni habari ya kwanza ambayo imejitokeza ukurasa wa mbele, lakini pia mafuriko ya mhamisha mwekezaji Mtwara ikiwa ni habari ya pili ambayo imejitokeza ukurasa wa mbele. Lakini ikupeleka kwenye habari leo, habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kwenye hii gazeti, unaambiwa mafuriko Kibiti ya acha kaya 500 hoi, lakini pia ajira nyingine mpya kwa upande wa madaktari imejitokeza. Kwa hiyo wale ambao mnasomea masuala ya utabibu kidogo, wale ambao mnasomea masuala ya afya, mnaosomea masuala yanayojihusisha na utengenezaji wa madawa, basi ajira kwenu inazidi kujitokeza. Lakini unaambiwa pia da kunyunyiziwa dawa ya kuzuia corona. Itakuwa ni habari njema eh? Wapo kama mambo yatakuwa ni hivi ya kwamba Dar es Salaam anakuja kunyunyizia dawa ya kuzuia corona, basi itakuwa ni habari njema sana sana sana. Lakini pia mgonjwa wa kwanza apimwa mara ya pili na akutwa negative. Wanaposema negative wanamaanisha amekutwa hana tatizo tena. Na nadhani mnafahamu mrembo ambaye anafahamika kwa jina la Isabella, mrembo ambaye pia alitangazwa kuwa na virusi vya corona. Tulipata habari tokea siku ya jana ya kwamba tatizo lake la corona limeisha na amepimwa na kukutwa pia yuko negative. Na tunaona pia hapa kwenye hili gazeti la Habari Leo wameweza kutusogezea hii habari kama sehemu ya habari ambayo mimi nami ninaileta kwako straight kutokea hapa HBTV. Tukiachana na swala la habari ya Habari Leo, ninalo gazeti lingine pia, gazeti la Nipashe. Gazeti wanasema Nipashe Mwanga wa Jamii. Ni gazeti ambalo mimi naisogeza kwako ili uweze kujipatia pia update ambazo zimejitokeza na ufahamu ni nini ambacho kinaendelea zaidi Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Na unaambiwa kwamba ajari yaua watano daraja lililobomoka Morogoro. Kama uliweza kusikia hii habari jana, tuliwasogezea kupitia HBTV, ajari yaua watu watano Morogoro kwenye daraja ambalo lilikuwa limebomoka. Ni moja kati ya habari ambazo zinahuzunisha, lakini tutafanyaje tena wakati ni mipango ya Mwenyezi Mungu. So inakuwa hivyo. Tishio corona, yani hapa unaambiwa kila sehemu corona, corona imekuwa ni moja kati ya jangwa ambalo linaitesa dunia, janga ambalo linaimaliza dunia. Unaambiwa utata wajitokeza gharama za karantini. Wale ambao mlisikia habari siku ya jana, umeweza kuambiwa kwamba karibia kila mmoja ambaye atakuwa anatoka nchi za ughaibuni anakutana na janga la corona, basi serikali ilitoa tamko kuhusiana na hilo jambo. Lakini pia kwa wale ambao hawakupata airtime ya kuweza kusikia, ni kwamba yeyote yule ambaye atakuwa anashuka uwanja wa ndege ni lazima atakuwa anaingizwa kwenye hili sekeseke la kuhakikisha kwamba swala la corona kwake linakuwa ni safe. So kuna sanitizer zimewekwa pale uwanja wa ndege, lakini pia kuna utaratibu ambao tayari wameshauweka ili kuhakikisha kwamba wanakinga jamii ya Kitanzania. Serikali ya mwaga ajira 610 kwa madaktari. Nadhani ni habari pia ambayo tumeiona kwenye gazeti ambalo limepita, serikali ya mwaga ajira kwa madaktari. Lakini pia unaambiwa utata wajitokeza, nishakusomea, mahakama sasa kutopokea kesi zisizokamilisha upelelezi. Kesi zisizokamilisha upelelezi, mahakama haihitaji hayo mambo. Lakini nikupeleka kwenye gazeti la Majira, gazeti la Majira kuna habari kuu ambayo inasomeka kama mahakama yataka washtakiwa wasikamatwe bila ushahidi. Haina utofauti na gazeti la Nipashe ambao pia waliweza kutoa neno kama hilo, wakasema mahakama, habari yenyewe ni hii hapa. Mahakama sasa kutopokea kesi zisizokamilisha upelelezi. Na ukiachana na gazeti hili ambalo limekusomea la Nipashe, gazeti la Majira wao wamesema mahakama yataka washtakiwa wasikamatwe bila ushahidi. Sasa nadhani ni moja kati ya habari njema pia. Unajua, ukishasikia kwamba jamaa ameiba kitu fulani wakati haujui na hauna uhakika na wizi huo, unaenda unamkamata, inakuwa inaleta kidogo mushkil na haileti pia picha nzuri, kwa sababu unamweka mtu labda lumande kwa muda wa miezi mmoja, miezi miwili, wiki kadhaa kwa ajili ya kufanya uchunguzi, wakati mtu huyo bado hana tatizo. Mwisho wa siku unakutana na tatizo, yeah, inakuwa ni habari nyingine tena kwa wale ambao pia wanakuwa wanafuatilia zaidi. Naomba nikusogeze pia kwenye habari nyingine la Uhuru. Hapa kwenye gazeti la Uhuru tuna habari kadhaa ambazo zimejitokeza. Habari kubwa zaidi ambayo unaweza kuiona hapa inasema mitaa yote da kupuliziwa dawa ya kudhibiti corona, lakini pia magari matatu ya ua daraja la Kiegea. Magari matatu ya ua daraja la Kiegea. Unaweza unaiona hapa kwenye picha ndogo ambayo inaonekana pembezoni mwa rais hapo, wameweza kutupa pia hiyo habari. Tume yapewa siku 7 kuchunguza ajari ya Kiberega. Wamesema Kiberega lakini hao wameandika Kiegea. Nadhani ni habari mbili tofauti, lakini kubwa zaidi ni kwamba gazeti la Uhuru limetusogezea habari ambayo umeisikia. Na Tanzania Daima gazeti lao wanasema sauti ya watu, Membe ni jabali, Membe ni jabari. Habari yao ya kwanza kabisa ambayo imejitokeza ukurasa wa mbele, lakini unaambiwa pia ACT yamtaja kuwa mwanasiasa imara asiyeyumba kuliko wote ndani ya CCM. Mafuriko ya acha kaya 500 bila makazi, CCM waanza kuya wamesema CCM waanza kufanyiwa mizengwe. Ni habari pia ambayo tunaweza kuwa tunaipata live kupitia HBTV.
Makonda sikio la kufa ni habari ambayo imeandikwa na Sauti ya Watu Tanzania Daima. Makonda sikio la kufa. Hapa unaambiwa kwamba apuuza agizo la JPM. Ni moja kati ya habari ambayo imejitokeza ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia mahakama kuendesha kesi kwa video. Bwana, hatari sana hii. Mahakama kuendesha kesi kwa video. Rais wangu huu si wakati wa Arinacha. Ni moja kati ya habari ambayo nimeipata kwenye hili gazeti. Nilikuwa nakusomea gazeti la Tanzania Daima, na of course nitaendelea kuwasogezea habari zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Gazeti la Jiji, majonzi lori la UA 5 daraja la Kiegea. Habari mbaya hii, habari ambayo imejitokeza kuhusiana na ajali ambayo imejitokeza siku ya jana kwenye hili daraja la Kiegea. Nadhani nishawasomea hii habari pia kwenye moja kati ya gazeti ambalo lilikuwa liko hapa mbele, ambalo ni gazeti la Uhuru, ambao waliandika magari matatu ya ua daraja la Kiegea. Ni habari ambayo haikuwa nzuri hata kidogo. Lakini pia nikiendelea kuwasogeza kwenye hili gazeti la Jiji, waweza kutupa pia habari nyingine, nasema wawili kutambuliwa imehusisha Noah. RPC mara atoa tamko lake, RC kupulizwa dawa kuu ya kuua virusi vya corona. Itakuwa vizuri sana eh. Wapiga kura wafikia milioni 30, habari kutoka NEC, na wameweza kuisogeza kama ambavyo pia na mimi naisogeza kwako 24/7 kupitia hapa HBTV. Habari nyingine ambayo ninayo ni habari kutoka kwenye gazeti nyingine, tukiachana na gazeti la Jiji, ni habari kutoka kwenye gazeti la Mwanaspoti. Wale ambao mnafuatilia zaidi michezo, hili ni gazeti lenu. Wanasema mkwanja wa Simba, usajili wa Morrison. Hivi ndivyo ambavyo wao wamesema, lakini pia wasema usajili huu wa Morrison waibua utata, na ni moja kati ya gazeti ambayo imebidi ulipate hapa. Lakini pia Simba wanasema Deo Kanda Yanga, Deo Kanda Yanga thubutu. Nadhani wakawa wanasema Deo kaenda Yanga ama hivyo hivyo ambavyo ameandika wao, wao ndio wanaofahamu pia. Lakini wanaambia striker wa mbao sita aitaka Yanga, striker wa mbao sita aitaka Yanga. Ni habari ambayo tunaipata kwenye gazeti hili la Mwanaspoti, na Hasbiro inaendelea kusogezea pia habari zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Unaambiwa kwamba mashabiki wamtaka Depay Man United. Mashabiki wa Manchester United wamtaka Depay Man United. Ni moja kati ya habari pia ambazo nimezipata asubuhi hii ya leo, na nikasema wacha niwasogezee wana Hasbiri niweze kuipata hii habari kupitia HB TV. Naomba nikutoe kwenye hili gazeti la Mwanaspoti nikupeleke kwenye gazeti lingine ambalo ni gazeti la Risasi. Kiba mkewe mambo ni safi. Kiba na mke wake mambo ni safi. Vifo vya korona simulizi Mbogo aliyeko Italia. Vifo vya korona simulizi ya Mbongo aliyeko Italia. Unaambiwa inatisha sana. Kiba na mke wake mambo yako fresh. Bwana, iko poa eh. Wale ambao ni team Kiba, nadhani hii ni habari ambayo ina wafaa zaidi. Kiba na mke wake mambo ni good good. Ni habari ambayo nimeipata kwenye gazeti la Risasi, na nitaendelea kuwasogezea pia habari zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi niwasisitize kwamba hamna budi kukaa na HBTV kwa sababu kila inapoitwa leo tutakuwa tunazidi kuwaletea habari ambazo zitakuwa zinajitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Right now naomba niwaacheni, then tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kujipatia update zingine ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.